Have attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Labda kwanza King Kaka uanze kwa kutufahamisha kwa nini ama idea ya hii ngoma ilitokana na kitu gani hasa?
East kwa Beast ni nyimbo ambayo ni intro ambayo iko kwa albamu yangu. Basically nasema napiga changamoto zote zenye ambaye mimi nimepitia na zenye wenye wananchi wanapitia. Saizi tunaona watu wanakufa yani sababu ya njaa na politicians wanakula pesa ya taxes, so it's really saddening yani. So East kwa Beast ukizingatia, naongea about my lyrical prowess, naongea about my background, naongelea about the future, naongea about the kingdom as it is. Naongelea vitu mingi, ni mixture ya kila kitu from political scene to music to personal life to vitu mingi sana.
Alright. Ndani ya wimbo umemtaja Willy Pozee. Hebu tueleze.
Ukinotice nyimbo yenyewe ni poetry na naweza irusha kwako nikuulize wewe umeelewa vipi hilo line. Unajua kwa poetry ilikuwa mwalimu akipeana swali moja unapata iko na answers tofauti. Kwa hivyo vile wewe umeielewa, yani ichukue hivyo. Yani ina maana tofauti mingi, so vile wewe utaielewa hiyo nimekuachia.
Okay. So King Kaka, kabla hujasepa, ningependa kujua iwapo labda Willy Pozee hata kuelewa, labda ataichukulia vibaya, unaweza kumwambia nini?
Mimi sina ubaya na Willy Paul ambaye ni writing tu. Kama anaitizama vibaya, mi sina ubaya naye. Ni writing tu ambaye hata ukiona hiyo line ambayo inafuata after hiyo nasema ambaye mimi si judge, na ngoja siku majaji watajajiwa na God, unaelewa? Yani mi siko hapa kujudge, mi ni just a writer na naandika mashairi yangu, saa zile naandika mashairi yangu.
Okay. Okay. Nipo nayo Pozee kwenye line ya simu. Mambo vipi Pozee?
Poa poa.
Habari ya pilika zako?
Salama tu.
Alright. Je, umepata kusikiza ngoma mpya ya King Kaka?
Hamna.
King Kaka ametoa wimbo ambapo ndani amekutaja katika wimbo wake wa East kwa Mabeast.
Sijasikia.
Okay. Labda unaweza kwenda kuisikiliza na kutupatia maoni yako kuhusiana na kile ambacho unahisi kwamba mshikaji ameweza kusema.
Okay, ameizungumziaje? Yani amenitaja kivipi na njia gani?
Amekutaja akasema kwamba kwenye gospel watu wamepewa Willy Paul. Ameizungumza kiushairi, ametumia kama ushairi, na ni vizuri zaidi labda wewe mwenyewe uweze kusikiza na utupatie tafakari yako.
Oh.
Kuna baadhi ya watu ambao wamesikiza.
Anyway, pia hatutaki kumtaja mtu yeyote ama nini, nataka kupeana ujumbe yani kwa jumla to everyone out there. Unajua mara nyingi if kama jina yangu inasaidia mtu kulipa rent, kulipa bills zake, then ni sawa. I mean, if kama inasaidia mimi sina ubaya. I mean, just use my name. Kama ukimention jina yangu itakuletea chakula kwa nyumba, itakulipia rent, ni sawa, unaona?
Okay.
Ya kwa kila mtu, maanake najua wengi wengi wamekuwa wakinitaja,
Ikiwa pamoja na Ringtone pia amekutaja sana.
hiyo sijui. Mi nasema tu kwa jumla, kila mtu ambaye ananitaja, as long as inamletea chakula nyumbani, inamlipia bills, inamfuelia gari, ni sawa. Mi sina tatizo. Mi ni mtu ambaye nina huruma na understand watu pia, unajua?
All right.
Yes.
Asante sana kwa maoni yako Willy Pozee. Unaweza kuambia mafans wako kitu gani ambacho unawaandalia?
Kuna moto this year yani. I think nitatajwa sana, nitalipia watu wengi sana bills, I think. Yeah.
Je, una plan kufanya kazi gani na kama collab na msanii gani ambaye ni international? Je, kuna any plan ya kufanya kazi na msanii ambaye ni international?
International wapo wengi, sitawataja, napenda iwe surprise.
Okay, je, ni wasanii ambao wanaimba gospel ama secular?
Both, sehemu zote. Mimi msanii.
Alright. Asante sana kwa muda wako Willy Pozee. Asante kuweza kuongea kwenye Mambo Mseto.
Ah, fresh.
Shukran sana. Huyo ni Willy Pozee, umeweza kusikia alichokisema kwa wote ambao wanamtaja kwenye nyimbo ama kwenye maneno kwamba kama unapomtaja jina lako ama jina lake linakusaidia kuweza kulipa rent, go ahead and do it.